Mapenzi ya Mungu ni ya gharama sana. Mapenzi ya Mungu sio ya ushabiki. Mapenzi ya Mungu ni zaidi ya dini yangu, ni zaidi ya dini yako. Kila anayekubali kupita kwenye mapenzi ya Mungu shati akubali kudhalilishwa. Mungu akikusudia uyafanye mapenzi yake, anaambia, unataka kutembea na mimi yeye? Unataka uungu wangu uwe juu yako eh? Unataka baadaye uwe msaada, iwe ni kwa watu, iwe ni kwa jamii. Unataka nikufanye chombo kinachofaa eh? Unataka nikufanye nyumba ambayo inafaa, ndoa inayofaa, uniwakilishe eh? Utadhalilishwa. Na saa unapodhalilishwa anakuacha, alafu anakaa mbali anakuangalia, alafu unainukiwa kama vile huna Mungu. Alafu Mungu anakuangalia tu, anaambia bado utayataka mapenzi yangu? Bado utataka mapenzi yangu? Wengine watadhalilishwa na magonjwa, lakini wanampenda Mungu. Wengine watadhalilishwa, watapita kwenye madeni, lakini wanampenda Mungu. Wengine watadhalilishwa na ndugu zao, lakini wanampenda Mungu. Wengine watadhalilishwa, wanafanya huduma, huduma haiendi, lakini wanampenda Mungu. Mungu anakaa pembeni anakuambia, uko tayari kuyafanya mapenzi yangu? Au unanipenda kwa sababu ya vitu? Au unanipenda kwa ajili ya mkate? Mapenzi ya Mungu yana gharama. Sema, mapenzi ya Mungu yana gharama. Hebu soma kitabu cha Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24. Neno kubeba msalaba manake kubeba dhamana ya kile ambacho unakusudia kutembea na Mungu. Tumefika, nisome. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Umeona maneno haya? Haya ni maneno mazuri, ni mazito kidogo, si ndio? Mtu akitaka kunifuata, Mungu anasema kwa njia ya Yesu Kristo, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Maana yake kuna kudhalilishwa mbele, kuna kukataliwa, kuna kuandaliwa, kuna kuachwa jangwani, kuna kupitishwa kwenye mafuriko. Mungu anafanyaga vitu vifuatavyo. Moja, ukiokoka anakupa roho ya kufurahi na kushangilia. Unakuwa na amani, unakuwa na uhakika kwamba nina Mungu, si ni sawa? Na kila hata ukideka, ukiomba, ukisema Baba, angalia nimeishiwa na chumvi, wanaleta chumvi, wanaleta sukari. Unabaki kumfurahia Mungu, yani kama kabata mzinga kalioko kwenye maji. Anamwambia Baba asante, oh, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba. Huyo ni mtoto mchanga ambaye amezoeshwa kunywa maziwa. Lakini kadri unavyoendelea kumpenda Mungu, Mungu anamwambia nataka ufike mpaka hapa. Njoo, njoo mwanangu, njoo. Unarukaruka tu. Yaani hata ukitaka kula wali na huna hata hela, unataka kula samaki na huna chochote, ukipiga magoti tu unaona mtu anatokea anasema jamani, nimejisikia tu nikubariki na hichi. Nasema huyu ndio Mungu Bwana, nimekukimbilia. Unapokea, unafurahi. Mungu anambia sasa nakufikisha kwenye mstari wa Capricorn kabla hujafika kwenye equator. Mungu anakuleta tu, nampenda, anakuahidi huku huku unakula, unakunywa, unafurahi. Ukikaa siku mbili tatu kwenye maombi kama Yesu alivyokaa na wale watu mkutano, siku ya tatu anasema jamani, watakufa na njaa, waruhusu. Anasema sasa wataangamia na njaa. Anasema mna nini nyie mitume? Mna nini nyie wanafunzi wangu? Anasema tuna mikate miwili na samaki sijui watano. Anasema leta. Akaibariki. Anasema Baba, kwa ajili ya mkutano huu usianguke njiani, fanya muujiza. Muujiza ikatokea. Watu wakala mikate mpaka ikasazwa makapu mangapi? 12. Wakayasaza makapu, wakaokota. Ilikuwa mikate miwili. Saa hiyo wanamuinua Mungu. Saa hiyo unapokula vitu vya kiroho namna hii, unaona na maono. Unapewa na ahadi ya utumishi, ahadi ya biashara yako, ahadi ya ndoa yako, ahadi ya masomo yako, ahadi ya kuinuliwa kwako, ahadi ya nchi yako. Alafu unafurahi mpaka unashangilia, Unakaa pembeni unaanza kusema nikwambie nini Bwana? Mungu ameniahidi kabisa moja mbili, na ni kweli kabisa. Unaandika na ndoto zako na maono yako, unagonga na saini yako hapo na tarehe unaandika. Nasema ndio. Na Mungu anashangilia mbinguni, anasema ndio. Lakini anasema sasa mwanangu, sinatosha, ili uweze kufika kwenye yale niliyokuahidi, ili uungu wangu uje ukae ndani yako, unaonaje nikufikisha kwenye equator? Kwa nini? Anasema chakula kigumu ni kwa wale waliozoeshwa kupambanua mema na sasa unatoka daraja ile ambayo anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili katika hayo mkulia wokovu. Mungu anasema naona umekulia wokovu, naona sasa umeenda vizuri, sasa nataka uwe mtu mzima kupambanua mema na mabaya, ili niachilie vipawa vile viweze kufanya kazi. Nitaachilia jangwa mbele yako ili nihakiki moyoni mwako utashika sheria yangu au la. Unanitaka mimi nitembee na wewe duniani au la? Unanipenda kwa sababu ya mkate au unanipenda mimi Mungu niliyoumba kila kitu niwe upande wako? Sasa hiyo unasema litakalokuwa jua, litalokuwa mchana, iwe baridi, mimi nakutaka wewe. Kweli eh? Ni kweli eh? Unanipenda eh? Mtu akitaka kunifuata, sasa hiyo mistari hiyo inakuja juu yako pap. Mtu akipenda atalishika neno langu, na mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe au bebe msalaba wake. Maanake alichokuahidi Mungu, maono aliyokupa, si unajua yametoka kwa Mungu? Si umethibitisha ni Mungu? Si unajua yuko pamoja na wewe? Anakuambia sasa beba msalaba wako unifuate. Maanake saa hiyo yeye ametangulia, yuko huku, amekuacha kule. Beba msalaba wako nifuate. Njiani hapa mashetani ndio yanaachiwa. Hujafanya hivi unapigwa hivi. Hujafanya ulizoeaga miujiza hapo. Baba, baba uko wapi? Mara usingiziwe mabaya, mara ukataliwe, mara udhalilishwe. Muda mwingi unakaa kwenye maombi, hata chakula kikitolewa huwezi kula, kwani roho yako inauma. Maana umenenewa maneno magumu. Sasa hiyo unasema Mungu uko wapi niliyokutolea mpaka fungu la 10? Mungu anambia niko huku, nikwambia ibeba msalaba wako unifuate, niko huku eti hero. Sijui kama unanielewa. Unakumbuka wakati ambapo anataka kuwapa dhamana wanafunzi wake? Unakumbuka? Anawaambia sasa tuvuke mpaka ng'ambo, maana yake twende kiwango kingine. Unijue mimi Mungu kiwango kingine. Na mimi nataka nikufundishe leo umjue Mungu kiwango kingine. Sema